Habari ambazo tunazipokea mara kwa mara kwamba chokoraa na our street families wamewachosha watu wa Mombasa kuweza kuwaibia na kuattack watu wengi. Sasa hivi hapa hivi tulipofika hapa hivi tumepata kijana moja ameshika mama mpaka matiti na tumemwarrest, na hatutataka Mombasa kuwe na watu wahalifu ambao wako hapa hivi. Sisi kama department tunataka kupartner na national government kuhakikisha tunaweza pata namna ya kuwa rehabilitate wale ambao wanaweza kuwa rehabilitated, tuwapatie namna ya kunini kusurvive badala ya kubakura watu hapa na pale. Kwa hivyo kitu tunafanya saa hizi, tunafanya mop up, tumepanga na police, national police kuanzia saa hizi onwards ya kwamba tutaweza kuclear hii town, wale muggers na warobers wale wana pickpockets ambao wamejaa Mombasa. Hatukuwa na changamoto kama hizi. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe na kila mtu awe ako huru, tuweze kukaa vizuri, wenye mabiashara zao wawe wako sawa. Timu yetu ya inspectorate iko imara na tunaweza kukafanya kazi na kwa Kombi area pamoja na National Police ambao tuko na relationship nzuri. Kwa hivyo kwa saa hizi tunahakikisha streets zetu zote, wale wamezoea kulalala barabarani, wale wametoka Tanzania, wale wametoka wapi, ama foreigners ni wengi ambao wako hapa ambao wanajifanya ni wale beggars. Hatutaki beggars barabarani, wala wale wenye kulala kwa ma graveyards yetu. Hatutakubali mtu yote ambaye atakuwa akilala kule, na kuhakikisha ya kwamba Mombasa iko safe, na officers kuanzia now onwards tuta make sure kila kitu kitakuwa sawa.
Nataka kushukuru county government ya Mombasa kwa kuleta yule mpango wa kutoa street families kwa barabara. Tumeona kuwa wamekuwa dhiki na wanasumbua watu. Pia nataka kusema hivi, shida hii imekutokana na ile mpango wa Mombasa Cement kuweza kukulisha watu asubuhi, jioni na chakula cha mchana. Hatusemi haukuwa mpango mbaya, lakini sasa umeleta madhara yake ambayo yanasumbua mji wa Mombasa, ambapo Mombasa tunajua ni mambo ni tourist attraction. Siku hizi unapata barabara zimechafuka, uhalifu umeongezeka, watu wanachafua, wanafanya mabaya mabaya, watoto wengine, mafamilia zinafanya mapenzi barabarani, ambayo sio picha nzuri kwa utalii wa Mombasa. Tunasema hivi kwamba tena kuna kitu kimefanyika hapa wakati mpango ule wa kulisha watu ambao ulikuwa unaongozwa na Mombasa Cement, kuna watu walikuja na mipango mibaya, wanachoa familia kutoka nchi jirani, watu kutoka nchi jirani. Sasa Mombasa imejaa watu ambao sio wa Kenya na si watalii, ambao wameongeza ile mambo ya kutokuwa na amani, kutokuwa na security hapa. Alafu serikali ya Kenya pia, wale ambao si wa Kenya na wale wanaofanya mipango ya kuleta hao watu hapa Mombasa ili waweze kufaidika kivyao kibinafsi, tafadhali vunjeni hiyo mpango, vunjeni hiyo syndicate, na hao wahalifu wanaleta hao watu kutoka nchi jirani pia waweze kukamatwa.